Sehemu ya wakili wa klabu ya Yanga Simon Patrick alikuwa akiwa anatoka hapa. Nataka tusikie chochote ambacho.
Tujasikiliza kesi, hatujasikiliza kesi.
Wanayanga wanataka kufahamu nini ambacho kimeendelea huko.
Kwa ufupi sana ni kwamba hearing haijaendelea, ni kwamba kuna mapingamizi ambayo upande wa klabu ya Yanga tuliyaweka, kwa hiyo mpaka yasikilizwe ndio tutaendelea na kusikiliza hili shauri.
Kuna asilimia kubwa ya Young Africans kushinda hii kesi kwa sababu Feisal ameomba kuvunja mkataba,
Asilimia mimi siwezi nikaijua, lakini ninachoambia ni kwamba kesi haiwezi kusikilizwa mpaka mapingamizi yaliyowekwa na Yanga yasikilizwe. Kwa hiyo tumepangiwa tarehe nyingine ya kusikiliza mapingamizi.
Mapingamizi hayo ni yapi?
Hatuwezi kuyatoa in public, haturuhusiwi. Unanitafutia shida tu dada.
lakini Feisal yuko sawa kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kama alivyosema mwenyewe,
Lakini mliona tangazo la Yanga kwamba hivi vitu vyote ambavyo anaviomba hapa tayari Yanga ishavitoa kwenye tangazo. Akitaka kuvunja hata leo aje klabuni, akitaka kuondoka aje, hadi leo anakaribishwa. Nadhani tangazo letu lilikuwa very clear.
lakini alileta barua hapa TFF tarehe 6 ya mwezi wa 3 kuomba kuvunja mkataba. Nyinyi mmepokeaje barua yake?
Na sisi hatujapokea, ndio maana tuko hapa, lakini kwa hiyo vitu anavyoviomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu. Ni kwamba anayemhitaji Feisal aje klabuni. Akitaka kuondoka Feisal aje klabuni, utaratibu anaujua afate, basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hilo, nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kwa mwelekeo unaona likipita hilo ambalo nyinyi mmeliandika kwenye vile ambavyo mlikuwa mnavihitaji, yani kwenye mwelekeo wa kesi na.
Sijaelewa swali lako.
Precision Air is a public listed Tanzanian airline with over 28 years of experience and leading in providing scheduled flights to over 10 destinations within and outside Tanzania. Precision Air.